Harambee! Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Ndumberi mnasemaje?
Ladies and gentlemen, thank you for staying with me always and your great support. If it is your first time to view my video, this is MIKEANN'S TV, and may God bless you so much, my sister and brother, wherever you are. Today's news is about the opposition. They always do the campaigns each and every time, and all over the Kenya they do campaigns. And the main campaign they're doing is that Ruto is the president of one term. So you can see the opposition team in Kiambu. Tunaona kwamba wamepokelewa vizuri sana in Kiambu na vitu ambavyo wanavifanya na halaiki ambayo wako nayo mahali pale ni halaiki ambayo kwa hakika wengi wamejitokeza na wengi wamewaunga mkono, na wimbo ambao wanauimba ni kwamba Ruto must go one term. So I always say that, and I always ask myself that Kenya is the Kenya of democracy, and we know everyone and every leader goes two term, whereby 5 years, 5 years, that is 10 years. And why that the president of the term of William Samoei Ruto, the president of Kenya, wants to go one term. So watch this video, then I will come for more reaction. Thank you.
Harambee! Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Ndumberi mnasemaje? Ateke! Ateke! Hebu nione one time hapa.
Wangapi wanapokea salamu za Riggy G? Wao wako Marekani na sisi tunashika ground. Bado tunashika ground.
Pigo kwa Rais Ruto na wandani wake, huku wimbi kubwa likitikisa mji wa Kiambu. Mamia walijitokeza mitaani wakishangilia na kuimba kwa hamasa kubwa. Viongozi walihutubia umati kwa maneno makali ya mabadiliko, wakionyesha wazi kuwa upepo wa siasa Kiambu umeanza kubadilika.
Watu wa Kiambu poleni. Ninyi mmepoteza watu karibu 9 hapa kwenu. Tumetoka Ndumberi kwa mazishi ya msichana mdogo anaitwa Bridget Njoki, alikuwa na miaka 12. Alikuwa nyumbani kwao saa 12 anaangalia TV, askari akapiga risasi ikaingia kwa nyumba yao ikaua mtoto Njoki akiwa kwao nyumbani. Na sisi tumesema sio tu Njoki, vile umesikia Mwangi pia tumefika kwao pia alipigwa risasi. Alikuwa ameenda kwa duka kuchukua unga, dadake amenunua mboga, anampelekea unga wapike chakula cha jioni. Kuna kijana anaitwa Kenneth Wafula, alikuwa Karatina kwa gym, anapiga tizi kwa gym, askari wanafyatua risasi kwa njia ya kiholela. Wafula amepigwa akiwa gym, ameuawa, tumemzika pale Webuye. Na leo tunataka tuambie Webuye. Na leo tunataka tuambie Bwana Ruto, ile kazi muhimu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya raia wake. 2023 tukifanya maandamano uliua vijana 75. 2024 umeua Gen Z 61. Mwezi mmoja peke yake June na Julai ameua vijana zaidi ya 61. Aende asiende jamani? Tumesema one term ni sababu if one term damu inamwagika namna hii, unaweza kubali Ruto apewe the second term? Kama term moja ameua vijana wengi namna hii, mnakubali miaka 10 ya damu? Ndio sababu tumesema Ruto ni one term for bloodshed to stop in Kenya. Ruto must. Ameanza siasa ya kutarget Mlima Kenya. Ameanza kusema eti nyinyi Wakikuyu ndio mnataka kumtoa kwa serikali. Sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, Bwana Ruto, stop targeting and profiling the Kikuyu nation. Start targeting and resolving the problems being raised. Ile shida iko Kiambu ndio shida iko Kitale. Kweli si kweli? Ile.
Shida iko kule Yuda Mombasa, ndio shida iko Todonyang Turkana. Kweli si kweli? Wakenya wote wamechoka na uongo wako, wanasema uende kabisa. Sawa, mambo ya mazungumzo, tulienda ushuru wa nani? Tulienda Bomas tukamwambia in the national dialogue address the cost of living, tukiongozwa na huyu Kalonzo, nilikuwa na ndugu yangu Kioni. Ruto alikataa mambo ya Wanjiku ya cost of living. Mimi Wamalwa nikasema haki ya Mungu, kama haupunguzi gharama ya maisha, mimi siafika hii. Sasa saa hizi Bwana Raila, Bwana Ruto, mnafika kurudi Bomas kufanya nini tena? You do the right thing. Mambo ya mazungumzo, mambo ya conclave hatutaki. Kwani tunaenda conclave? Sisi tunataka pope. Mnataka pope hapo kwenu? Si pope ndio anachaguliwa kwa conclave? Bwana Raila, tell it to the bank bwana, hiyo mambo ya conclave kwendeni kabisa. Tunataka haki kwa vijana waliouawa, tunataka ufisadi ukome, otherwise nasema Ruto must. Wacha sasa tulete ndugu yetu Bwana Malala, deputy wa Bwana Riggy G, atuletee salamu.
Haya, Kiambu oye! Kwanza nilete salamu ya party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Amenituma niwakumbushe kwamba tukisema DCP mnasema nini? DCP. Mimi mnasikiza ground. Leo tumekuja kuomboleza hapa, na ile kitu ambayo imeniumiza ni kwamba ni mtoto wa miaka 12 ambayo tumetoka kuzika. Huyo mtoto hakukuwa kwa maandamano yoyote. Mimi sana nikiona mzee mmoja hapa Kenya ambaye ametusumbua miaka mingi, anaitwa Raila Odinga, anasema sasa ati Wakenya waongee pamoja, ati tuunde serikali moja pamoja. Sisi tunataka kuambia Raila Odinga, ile kuongea sisi tutaongea kwa debe 2027, na Wakenya wamesema hawawezi ongea na mtu ambaye anaua watoto wao. Hatuwezi ongea na mtu ambaye anaiba mashamba zetu. Hatuwezi ongea na mtu ambaye kila uchao akiamuka ni kuiba pesa katika treasury. Sisi tumesema suluhu ya William Ruto ni 2027 mpaka aende wapi? Lakini msisahau William Ruto anaenda na Raila Odinga, haendi peke yake, si ndio? Waende wote wawili, waende wote wawili. Mimi nashangaa ati juzi jamaa anachukua 1.2 billion ati anajenga kanisa pale kwenye State House, alafu Jumatatu anaenda kule kwa UN conference anapitisha ati Kenya tuwe na mashoga. Sasa huyu mtu ni Mkristo ama ni nini? Mimi nataka kuwa na mashoga. Ati Ruto anasema ati wewe mwanaume unaweza oa mwanaume. Sasa tunamuuliza, that is hypocrisy. Tunataka tukisema William Ruto tunasema one term. William Ruto, mimi nimesikia kuna majamaa ambao wamekaa na Ruto, hawa wakina Sudi, wakina Kamket, ati wanatutisha, wanasema wataiba kura 2027. Tunataka wajaribu. Kama nyinyi ni wanaume, jaribuni. Tumejipanga, tutalinda kila polling station, na by asubuhi saa 2 William Ruto na huyo Sudi wake watakuwa wameenda wapi? Na sisi tumesema kama the United Opposition kwamba yeyote ambaye atachaguliwa kupeperusha bendera ya opposition, sisi wote wa Kenya tutasimama na yeye, si ndio? Na tumesema pia, wacha niulize swali, kati ya huyu Matiang'i na William Ruto, mkiweka kwa ballot paper, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na huyu Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, kati ya William Ruto Na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Mtapigia kondoo? Harambee! Wacha nimwalike Mheshimiwa Onyonka, seneta wa Kisii, atusalimie.
Harambee! Harambee! Wacha niwaambie hivi leo, huyu mtu anaitwa William Ruto, siku yake ni chache, si ndio? Awache kuua Wakenya, awache kuiba mali yetu, awache kudhulumu Wakenya. Harambee! Harambee!
Harambee! Aende asiende, asonge asisonge, nani anaua Gen Z? Nani mwizi wa Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani anaharibu uchumi? Nani ameharibu nchi ya Kenya? Aende asiende? Harambee! Wacha niwaambie hivi, hawa viongozi wetu tunawaambia hii Kenya haitabadilika kama William Ruto hatapelekwa Kamiti. Wangapi wanataka William Ruto apelekwe Kamiti? Afungwe asifungwe? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji? Ni muongo sio muongo? Aende asiende? Harambee! Sasa nikimalizia, mimi niko hapa kwa sababu ya kiongozi wangu Kalonzo Musyoka na chama ya Wiper. Nikisema Wiper mnasema Okoa Kenya. Wiper. Nikisema Wiper mnasema ukombozi sasa. Wiper. Kalonzo ametosha hajatosha? Ako sawa, yuko sawa? Yuko fiti, hayuko fiti? Wapi nuru ya Kalonzo? Sasa tukaribishe Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Kiambu hamjambo? Oyega, oyega renge. Nataka kuwauliza tu swali moja. Kiambu muko tayari kama taifa letu la Kenya liko tayari kufanya kitu kizuri? Eti mumeamua? Mumeamua namna gani? Eti namna gani? Nisikie tena. Hata sisi hivyo ndivyo tumeamua, lakini munipe nafasi niwaeleze hivi wenzangu. Sisi tunataka kuwaomba wananchi wetu wa Kiambu, wananchi wetu wa Mount Kenya na wenzetu wote katika taifa letu la Kenya. Tusikubali hii kasumba imeanzwa na serikali hivi majuzi ya kwanza kusingizia kabila moja ama familia ama jamii moja ya Kenya, kusema eti shida tuko nayo imeletwa na watu wa Central Province. Mnakubaliana na hayo? Kila mahali unaenda nchi yetu ya Kenya kuna shida, na shida hiyo tuko nayo haibagui sisi. Ukienda Homa Bay namna hiyo, ukienda Nyamira ni hivyo, ukienda Taita Taveta ni hivyo. Tuko na shida, na shida ni uongozi mbaya, na ndio sisi tunasema tafadhali, wananchi, tunawaomba tuungane sisi wote pamoja, tuwe na imani kwa nchi yetu, kwa sababu uongozi ukienda kombo ama ukiharibika, sisi tusikose imani kwa nchi yetu. Let us not lose hope. Tukiungana sisi wote pamoja, tukisimama pamoja, tutaweza kubadilisha vile maisha yetu yako saa hii, na tunaweza kubadilisha serikali, tuwe na uongozi wa kuaminika, viongozi ambao wanatuambia mambo tunaamini, sio viongozi wa kutudanganya kila wakati. Wananchi, tumekubaliana? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuaminika Kenya? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuwajibika? Kwa sababu mambo kama haya mauaji ambayo yamefanyika hapa, tunasema wale ambao wamehusika uchunguzi ufanywe, waadhibiwe kisheria, kwa sababu hatuwezi kuishi kama wanyama, watoto wanapigwa namna hii, wanauawa vile tumeona siku ya leo. Mimi nawashukuru, nawaomba tafadhali tuweke amani na tukae pamoja kwa hii safari ya kubadili uongozi wa nchi yetu, kubadilisha maisha yetu, Na kuhakikisha kwamba sisi tunakaa pamoja kwa amani, tusisikie haya maneno ya kuanza kutugawanya sisi kwa misingi ya kikabila, kusema hawa ni kabila hii, ni kabila ingine. Hapa Kiambu, nikiangalia hapa Kiambu ni sura ya Kenya. Kuna Wakenya kutoka hata Nyamira hapa, kuna Wakenya kutoka Kisii, kutoka Homa Bay, kutoka kila mahali. Wananchi mnataka kugawanya namna hiyo? Tusikubali kabisa mambo kama haya. Tuungane pamoja, tuwe pamoja na tuhakikishe kwamba tunaendesha nchi yetu, tunaenda mbele. Mungu na wabariki, asante sana.
Asanteni. Wapi Jeremiah ako? Mama Madhuburia ako wapi? Oh!
Mimi naitwa Jeremiah Kioni. Na kama kuna mtu utasoma
Ongeza sauti Jeremiah, ongeza sauti.
Mimi niko hapa kwa sababu ya chama ya Jubilee, tuko katika hii muungano, viongozi wetu katika hii muungano ni Matiang'i. Tukasema tutakuja pamoja, tutakuja tena na tena mpaka tuelewane. Hii lazima iwe one. Asante sana.
Asanteni, niwatambue vijana. Kuna kijana JC anaitwa Kamau, huyo ameshambuliwa sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Manjenga. Manjenga. Tuko na Mheshimiwa Mara, Mheshimiwa Senator Mara yuko hapa. Kuna Mama Jane Kitungi, kuna Honorable Odhiambo Sukari. Unasikia kweli Kenya hapa Odhiambo? Na kuna mko na Kiruga hapa, mnajua Kiruga? Kiruga huyu. Mheshimiwa Mbithe, kijana mdogo huyu, Mbithe ni pilot. Na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi. Kwa hivyo tunasema asante, tutarudi.
Thank you, my viewers, and I'm humble before you always. So umeona jinsi Eugene Wamalwa amepokelewa Kiambu, umeona na umeona halaiki ya watu ambao amekuwa nao kwenye uwanja, ha? Na jinsi tunafuatilia na jinsi tunaona ni kwamba siku zinavyozidi kusonga ndivyo upinzani unazidi kuwa maarufu, wapendwa. Kwa maana tunajua ya kwamba kila mtu anajua ya kwamba the opposition leader was Raila Amolo Odinga na saizi yuko kwenye serikali. So the opposition leader as we are talking now is Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua amekuja na new format. For real, let me tell you one thing. Rigathi Gachagua amekuja na new format, amekuja na new strategic za kufanya nini, za kupigana. Umeona? Kwa maana ameona ya kwamba each and every time wanaenda vita na wanaenda with one styles so that wanapigwa, but this time wamekuja na new styles, na wimbo ambao wanauimba kwa hakika ni wimbo ambao Ruto goes one term, whereby we know that that is not easy. For real, let me tell you one thing, Kenyans, that is not easy. The Kenya is the country of democracy. Kenya is the country of law. Kenya is the country that has the rules and regulation, that one. But everyone knows that Rigathi Gachagua ana fight so hard kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto ameenda one term, na ndiposa unaona hata Uingereza ambaye ameenda, yeye anaendelesha kampeni zake each and every time. Utaona ya kwamba huku nyuma naye ameacha kikosi ambacho kina fight each and every time. So I always say that each and every time, siku zinavyosonga na ndivyo hicho chama kinazidi kupata maarufu. So if you know that Kenya ni nchi ambayo yani inakuanga tuna visanga vyake na inakuanga tu yani each and every time Vitu vipya vinatokea na vitu vigeni vinatendeka. So ndipo unaona kwamba hata our President William Samoei Ruto alipokuwa Kericho, mambo haikumwendea jinsi alivyotarajia, hadi ndege ikaja kwa haraka sana na ikamchukua, whereby ni kitu cha aibu na ni kitu cha kushushika sana moyo na kurudi sana nyuma kiimani na mtu, ambapo si vizuri. For real, I want to tell you that is not good. That is our president. Anahitaji heshima, anahitaji upendo na anahitaji pia hekima jinsi unaenda kumaddress. Lakini kwa hakika as for now Gen Z hawaambiliki, hawasemezeki, na unaona kwamba Gen Z walipiga mayowe wakishout kwamba Ruto must go one term. Na tunaona jinsi kikosi cha upinzani nacho kinaandaa kampeni zake na kung'ang'ana. Eugene Wamalwa amekubalika Kiambu na wanasema slogan yao ni Ruto must go one term. Tunaona Uingereza jinsi mambo yanaenda. You can say that huyu jamaa ameenda Uingereza kwa ziara zake, but I want to tell you this for free. Fuatilia video zangu uone jinsi mambo yanaendelea Uingereza baina ya Rigathi Gachagua na Martha Karua, kwa maana walienda wawili na kampeni zao bado zinaendelea for real. So nini hasa ambao unafikiria? What do you think or what is your opinion, my brother and sister? What is your opinion towards Kenya? And ni wapi hasa tunaelekea as a Kenyans? Because imefika mahali like ile upendo wenye tulikuwa nao umetoweka. Mataifa mengine yanatuangalia kana kwamba yani yanatuogopa in real sense, let me use that word. Mataifa mengine yanatuogopa. Uliona Tanzania jinsi hadi Mama Suluhu anaomba msamaha, watu waliomba msamaha kwa yale ambayo yalitendeka. Unaona mataifa mengine, hadi nimekuwa nikifuatilia story ya Nigeria. Nigeria wanasema kwamba Kenya is not the African country. Kenya it deserve to have ijisimamie kwa kila kitu na ikue, yani ikue nje ya Afrika. So unaona kwamba yani vitu ambavyo tunavifanya vinafanya mataifa mengine yatuogope na mataifa mengine yaone kana kwamba Kenya is the bad country. But I want to tell you this for free: Kenya is the good country. Kenya is the best country. Kenya, we love everyone. Kenya, we trust everyone. Kenya, we welcome everyone. So hivi vitu ni cheche tu za siasa na ni moto tu wa siasa ambao huja na kuenda. So usituquote vibaya, you viewers, ukiwa diaspora, maybe you are watching this video when you are USA, Canada, Nigeria, India, anywhere all over the world. Remember one thing: Kenya is the best country. Kenya is the good country. Kenya is the most peaceful country. So this one is the pressure of I can say that is the press of siasa, na ni vitu ambavyo vinafanyika kwa ajili ya siasa na watu kutaka maarufu na watu kutaka ubabe. So kwa hakika mimi naweza sema kwamba upinzani for now, hata mahali ambapo our president ako, I think that anashangaa what is happening, anashangaa ni nini hasa kinafanyika na taifa, kwa maana hichi ambacho kinafanyika hakijawahi fanyika na hichi ambacho tunakiona hakijawahi tokea miaka na mikaka. So my viewers, please, nini hasa unafikiria na nini hasa unaona? Enda comment section, give me your reason, give me what you think so that we can solve this problem as a Kenya, because Kenya, if we lack peace, we lack everything. If we lack unity, we lack everything. Three things that I always say in my reaction is that we will move good way, we will move smoothly in three things: peace, love and harmony. If we have love, if we have peace, we will come together, we will do things together. Hautaangalia kwamba huyu ni kabila gani ama atokea mkoa gani. So my viewers, please spread peace wherever you are. Spread peace, spread peace, spread peace. Thank you so much. May God bless you. Remember one thing: to subscribe, to like and to share. May God bless you so much.